Yes, naam mtazamaji wa KM Online, moja kwa moja kutokea hapa katika mitaa ya Kongo ya Kariakoo, ambapo mapema asubuhi ya leo tulipokea taarifa ya kuanguka kwa moja ya ghorofa ambalo linapatikana mitaa hii, na moja ya taarifa ambazo zimeendelea kutolewa na vyombo vya usalama pamoja na viongozi ambao wamefika katika eneo hili ni idadi ya majeruhi na watu ambao kwa bahati mbaya waliweza kupoteza maisha. Hivi sasa ni takriban majira ya saa 1 na kwa saa za Afrika Mashariki, na sisi tupo hapa na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa mitaa ya Kongo Kariakoo, na hivi ndivyo hali ilivyo, ikiwa ni takribani masaa zaidi ya 7 tangu tukio hilo lilipoweza kutokea asubuhi ya leo. KM Online tupo hapa na tutahakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Jina langu ni Billy 55 Kenny, nyuma ya kamera ni Israel.
Yes, mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia hapo, hivi ndivyo hali ilivyo. Ndio ni miongoni mwa
Yes, mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapo, hivi ndivyo hali ilivyo majira haya ya saa 1 na dakika 35 za usiku, ambapo asubuhi mapema ya leo tulipokea taarifa ya simanzi na ya huzuni kwa moja kati ya ghorofa ambalo linapatikana mitaa hii ya Kongo kuanguka, wakati watu wakiwa ndani, wengine wakiwa wanaendelea kufanya biashara za hapa na pale katika maeneo haya ya Kariakoo. Hivi ndivyo hali ilivyo majira haya ya usiku, huku jitihada za uokoaji zikiendelea na maafisa mbalimbali wa usalama kutoka katika vikundi tofauti tofauti tayari wako hapa tangu asubuhi kuhakikisha usalama linakuwa limeimarika, ikiwa ni katika kuhakikisha basi kila kitu kinakuwa sawa katika maeneo haya, huku kukiwa kuna ulinzi wa kulinda baadhi ya vitu ambavyo vimetolewa katika eneo hilo, na kama unavyoweza kushuhudia hapo, hivi ndivyo hali ilivyo, huku jitihada za uokoaji zikiendelea kufanyika kwa maafisa wa usalama ambao tayari wamefika hapa, na kwa taarifa ambazo zimeendelea kutoka ni idadi ya majeruhi ambao wamezidi kuongezeka na wengine wakiwa wametolewa hospitalini walipokuwepo, na kama unavyoweza kushuhudia hapo, hivi ndivyo hali ilivyo. Jitihada za uokoaji zinaendelea hapa kwa nguvu kubwa. Maafisa wa usalama wapo hapa tangu asubuhi wakati tunakuripotia tukio hili mpaka hivi sasa. Na moja ya kitu ambacho Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliahidi ni kwamba usiku na mchana kazi itafanyika na kuhakikisha kama kuna watu ambao bado watakuwa wapo hai, basi wataweza kutolewa kwa usalama kabisa katika maeneo haya.